Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Unaweza ukaoa mke wako, lakini mwanzoni kifikra zake si mtu wako, ana mtu wake. Namna ya kumtoa kwa mtu wake na asimuwaze tena ni namna utakavyoishi naye. Na imani umenielewa nini ninachozungumza. Unaweza ukaoa mke wako, lakini mwanzoni kifikra zake si mtu wako, ana mtu wake. Namna ya kumtoa kwenye mtu wake na asimuwaze tena ni namna utakavyoishi naye wewe. Huyo mtu unayemuoa leo ni mke wako, lakini kumbuka kabla yako wewe alikuwa na mtu wake. Sasa ni jinsi gani unaweza ukaishi naye na asimkumbuke tena mtu wake aliyopita? Hiyo ni jukumu lako na hilo ni swali lako wewe mwenyewe. Tunaishi katika zama ambazo wanaume hutafuta wanawake wapambanaji wenzao, ndio huanzisha mahusiano. Mnaosubiria mahusiano yaje ndio mupendeze, bye bye. Basi muelewe ninachozungumza. Au mtu ananiuliza, naomba kuuliza, nawezaje kumove on kwa mtu aliyeniacha bila sababu? Najaribu kumsahau nashindwa. Nipeni mbinu za kumsahau kabisa huyu mtu. Je, kama ni wewe ungempa ushauri gani mtu kama huyu? Fikiria mtu kama huyu ungempa ushauri gani? Kumweza kumsahau ni wewe kuingia kwenye mambo yako mengine na kujiamini. Kila mwanamke anatoa hela yake kumpa mwanamume au kumnunulia kitu mwanamume, ila kwa anayempenda. Hilo lazima ulijue. Maki usije ukakaa chini ukafikiria kwamba hivi au vile au sio vile. Sio kila mchezo wa bahati nasibu ni burudani, baadhi ni mitego ya maisha. Tambua mipaka kabla hujapoteza mwelekeo. Kamari hukupa tamaa ya kupata zaidi, lakini huondoa uwezo wa kuthamini ulicho nacho. Usiache kupambana kwa sababu matokeo hayajaonekana. Maendeleo ni kama kuotesha miti mikubwa, matunda yake huja baadaye. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila nilikuwa nakupa tu vibonzo vidogo vidogo ambavyo wewe unaweza ukakaa chini na kuvitafsiri na vikakupa thamani kidogo na ukajifunza nini cha kufanya.